Lile penzi la watu wawili ambalo watu wengi walikuwa wanalitarajia, hatimaye leo hii limeweza kufika kileleni, na hili penzi ni si lingine, ni penzi la bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuchu. Sasa maneno yalikuwa mengi huko mitandaoni kuhusiana na ndoa ile ambayo Diamond Platnumz aliweza kuitangaza na kusema kuwa ameweza kufunga ndoa, lakini kwa sasa hayupo tena kwenye ndoa. Lakini pia tuliweza kuona kwenye ndoa ya Jux kwenye sherehe pia aliweza kufunguka baada ya kuweza kuulizwa, vipi wewe mwenzetu, ni lini utaweza kufunga ndoa? Kitu ambacho alichokifunguka bwana mkubwa ambaye Diamond Platnumz alisema kwamba tuombe Mungu inshallah, kunako majaliwa basi nitaweza kufunga, ila bila maombi ya Mungu hakuna kitu kitakachoweza kutokea. Na pia tuliweza kumuona Bibi Zuhura baada ya kuongea kauli hiyo, Diamond Platnumz kwa upande wake aliweza kutingisha kichwa na kuweza kusikitika sana, lakini tukumbuke katika harusi hiyo hawa watu wawili kila mtu alikuja kivyake, aliingia kivyake, pia kila mtu aliweza kuondoka kivyake. Bwana, sasa basi kitu ambacho msichoweza kukijua sasa hivi, lile penzi ambalo tulikuwa tuna mashaka nalo sana, leo hii limeweza kukolea nazi, na penzi hili ni la Diamond Platnumz pamoja na bibi Zuchu. Diamond yuko London kwa ajili ya kazi, lakini pia Zuchu tupo naye, lakini pia tunaona hawa watu wawili wanaonyeshana mapenzi ya dhati. Diamond akiwa London, bibi Zuchu yupo nchini Tanzania. Tunaona wakiwa wanawasiliana video call na kupeana taratibu za hapa na pale kuhusiana na swala zima la kazi na kuweza kuendesha kampuni ambayo aliweza kuachiwa bibi Zuhura ni kampuni ya WCB. Lakini pia tukumbuke bibi huyu hapo awali aliweza kufunguka kuhusiana na mali ambazo anazomiliki Diamond Platnumz. Kwa upande wake aliweza kusema Diamond asipokuwepo basi mimi nitakuwa kaimu wake kuweza kuendesha kila kitu, na ndio maana bibi huyu hakuweza kuelekea nchini London kwa ajili ya kumsapoti mume wake, bali aliweza kukaa kuendesha kampuni ambayo aliacha mume wake ya WCB. Hivyo hichi kitu bwana kimeweza kuwafurahisha watu wengi na kuweza kusema kwamba haya sasa ndio mapenzi ya dhati. Watu hawaangalii mapenzi na wanaangalia na kazi pia. Sasa ingekuwa Harmonize hapa basi kungekuwa na vagalanti, basi angetaka hata kuondoka na huyo mwanamke aende naye sehemu yoyote, baada ya yeye kumwacha nyumbani ili aweze kumanage vitu vya hapa na pale, lakini angeweza kutaka yeye aweze kuenda naye huko. Bwana, issue kubwa sasa ambayo watu wengi wanaweza kuidiscuss ni kuhusiana na Diamond. Aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala zima la ndoa la yeye na bibi Zuhura na kusema kwamba alishawahi kuoa lakini sasa hivi hayupo kwenye ndoa. Sasa hichi kitu ambacho kinachoendelea huko mitandaoni kuitana mke mume inazidi kuwapagawisha watu kutokana na hili hali ambayo aliweza kuzungumza bwana mkubwa huyu, lakini tuliweza kuona baada ya kuandika huo ujumbe, tuliona aliweza kuufuta mara moja. Lakini pia tunaona familia ya Diamond Platnumz mwanzoni ilikuwa inamchukia bibi Zuhura, sasa hivi wanaonesha mapenzi ya dhati. Tuliona mama Dangote pia akiwa anawasiliana na bibi Zuchu, lakini pia tuliweza kuona wifi yake ambaye ni Esma Platnumz, dada Diamond Platnumz, aliweza kuwasiliana na Zuchu. Tunaona ni amani, furaha ambayo imetawala katika hii familia. Ule ugomvi wao sasa hivi hakuna. Bwana, kwa upande huu mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Lakini pia kama ndo mara kwa kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa, basi nikusii tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bye bye.